Yes, bana ni usiku wa Leonard na Teddy, maharusi hao leo wameweza kuungana mchana kuwa mume na mke. Lakini kama mjuavyo ni msimu mpya wa sherehe toka zianze kufunguliwa, na leo tupo ndani ya ukumbi wa Dhamira, tunakutana na mwenyekiti wa ulinzi hapa, amevaa barakoa yake safi kabisa. Lakini wao kama kamati wamejipanga vipi kuhusiana na kutake zile precaution dhidi ya COVID-19? Mheshimiwa, habari?
Safi, habari gani bosi?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Shaban Rashidi.
Kwenye kamati hii wewe ni nani?
Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi hapa.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi.
Ndio.
Niambie ni tahadhari zipi ambazo mnaendelea kuzichukua hapa ukumbini?
Tahadhari kubwa tumechukua kuhusiana na ile gonjwa letu ambalo limejitokeza. Hapo chini tumeweka maji tiririka na sabuni, na kila meza humo ndani tumeweka sanitizer ili watu waweze kuchukua tahadhari.
Okay. Leo ikiwa ni siku ambayo tunasherehekea ama tunafurahia usiku wa Leonard na Teddy, una kipi hasa cha kuambia hawa maharusi wetu?
Mimi kikubwa tu ni kwa si kwamba waishi maisha mema, waaminiane, waepuke fitina. Manake majungu ndio yanavunja nyumba. Kikubwa ni kwa si tu waaminiane, basi hicho tu.
Okay, asante sana bana. Hii hapa ni Simamia TV. Karibu sana ndani. Nakutana na mwanakamati mwingine, mheshimiwa, habari?
Safi, habari mkuu.
Salama kabisa. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Method.
Ndio. Kwenye kamati hii wewe ni nani hasa?
Mimi ni mweka hazina.
Ndio. Hapa katikati sherehe zilikuwa zimesitishwa na vikao vingi vilikuwa haviendelei. Niambie changamoto kubwa ilikuwa ni nini hasa kwenye maandalizi ya shughuli hii?
Changamoto kubwa ni kwamba kama unavyojua watu walisita kidogo, kwa sababu kama unavyojua hali ya ugonjwa watu iliwapa hofu na nini, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kasema jamani, tuondoe hofu. Basi imesaidia walau kuamsha hali, wanakamati wameanza kujirudi, tukawa tumepata michango.
Okay, mmejipangaje sherehe yetu ya leo hii kama kamati?
Aise, sherehe iko vizuri kabisa, tunawahakikishia waalikwa, watu wote wataenjoy kabisa.
Asante sana bwana mwenyekiti wa ulinzi, katuhakikishia kwamba shughuli yetu ya leo itakuwa nzuri. Asante sana. Naenda kuzungumza na mwenyekiti, naenda kuzungumza na mshereheshaji wa shughuli hapa, ndugu Conesta, atatuambia yeye kama MC kajipanga vipi. Asante sana. Hii hapa ni Simamia TV. Asante sana. Tupo kwenye meza ya vinywaji hapa ukumbini, niko na mheshimiwa. Mheshimiwa, habari?
Safi, habari yako bwana?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Mimi ni Tubone Mwambeta.
Kwenye kamati hiyo umehusikaje?
Ti wa vinywaji.
Mwenyekiti wa vinywaji. Ngoja nisogee kidogo hapa kwa mwenyekiti wa vinywaji. Mwenyekiti wa vinywaji, mmejipangaje sherehe yetu ya leo?
Tumejipanga vizuri. Ndugu zetu watapata huduma nzuri ya vinywaji na watakunywa, watabeba, wataondoka navyo. Vipo vingi vya kutosha.
Lakini kama unavyoona mwenyekiti wa ulinzi katuambia wao wanaendelea kuchukua tahadhari mbalimbali. Kama unavyoona mezani pana sanitizer, lakini pia social distance pia imezingatiwa kutoka meza moja mpaka meza nyingine. Tupo ndani ya ukumbi wa Dhamira, hii hapa ni Simamia TV. Asante sana, endelea kutufuatilia.